Ni ndani ya Simulizi Club. Bado tunaendelea na simulizi hii ya Jicho la Tatu, na hii ni sehemu ya 9. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Mayasa aliendelea kunipa hadithi. Mashetani ya wifi akasema jana ilikuwa siku ya kwenda nguvu Gambosh. Ina maana harakati zote zile tatizo lilikuwa ni hilo pia. Yakasema wagonjwa 7 walichukuliwa, wale ulioona tuliopita kwa padozi ni viegesho tu. Nikamwambia una hakika gani Mayasa na hayo masuala ya uchawi usiingize kwa wagonjwa? Akanambia Stella mwenzako nilitajiwa mpaka vitanda walivyolala, na kama unabisha wafanyie uchunguzi utanambia, na hao watu kesho ifikapo saa 7 mchana watakufa. Ni viegesho hivyo, dunia ina mengi. Wei, mimi siamini kwa kweli. Hata sikuingiza masuala ya uchawi kwao, tuwahudumie kama ilivyo kawaida, lakini tambua kesho mchana wanakufa. Watu halisi wamechukuliwa tangu jana, vile ni viegesho tu. Tena hospitali nzima wamechukuliwa watu 7. Ilitimia saa 4 usiku. Kama nilivyojinuiza, nilisogea kwenye moja kitanda kilichodhaniwa ndicho alicholala kini macho cha mgonjwa aliyechukuliwa na wachawi. Kwanza hali tu nilikuta pale ilinipa kiulizo. Ilikuwa tofauti na hali niliyoiacha mwanzo tulipopita raundi ya kwanza. Sasa kulikuwa na alama za miguu zina unyevunyevu kabisa wa maji. Pia kulikuwa kuna udongo mweusi kidogo. Ilitoa taswira aliyelala alitoka akapita sehemu yenye udongo ulioloa na maji, na alipojisafisha hakujisafisha vizuri miguu. Maajabu haya, mgonjwa kujisaidia mpaka apelekwe na mlinzi wa kiume chooni. Imekwaje ametoka na amerejea? Nilijiuliza. Nikamtumia ujumbe mlinzi aliyekuwa akilinda karibu na eneo hilo. Nilimuuliza ameona mgonjwa yoyote ametoka au amempeleka uani. Alijibu hakuna mgonjwa aliyetoka wala aliyepelekwa uani. Nilishikwa mshangao mkubwa, macho yamekitazama kile kitanda. Nikatamka, tulia nikuchome sindano. Akajibu, nimeshapona, sihitaji sindano. Hapo ndipo nikashangaa zaidi. Mgonjwa halisi hakuwa na uwezo wa kutamka vyema kiasi kile. Sauti iliyosikika ilikuwa ya mtu asiye mgonjwa. Swala la kutompa dozi ili hali cheti kinaonyesha anahitaji kupata dozi kwa muda huo ilikuwa haiwezekani. Nilinyonya dawa kwenye kichupa cha dawa, nikamwambia tulie, akibisha namuita mlinzi. Nilimdunga sindano, dawa ambayo akipewa mgonjwa wa kawaida lazima itamletea shida. Na mgonjwa halisi vipimo vilionyesha ugonjwa wake upo hatua ya mwisho wa madhara. Kwa hiyo kipimo cha dawa kilikuwa juu kidogo. Nilijua kabisa kama ni mchawi kacheza kini macho, amekosea kucheza. Angecheza kwa mtu ambaye anatumia dawa za kawaida. Nilipomaliza kumdunga alisema, kwa nini umenichoma sindano? Nikamwambia pole, ili upone kabisa lazima tukupe dozi. Dozi ya nini ikiwa nimekwambia sihitaji dozi? Kama unahitaji dozi kwa nini upo hapa? Na kwa nini cheti kinaonyesha una dozi ya sindano? Jibu hilo likamfanya akae kimya. Tulirejea chumbani baada ya kumaliza kupatia dozi ya wagonjwa, tulilala. Usiku niliamka kuelekea uani. Niliporejea kutoka uani, kabla sijaingia chumbani, nilisikia michakato fulani wodi ya wagonjwa. Nilipiga hatua taratibu nikasogea dirishani. Nilichungulia, muda ilikuwa saa 6 inaendelea saa 7. Mungu wangu, sikuamini macho yangu. Yule mgonjwa alidai nisimchome sindano alikuwa amekaa kitandani, anajikuna kama anayewashwa ngozi mwili mzima. Nikawa nazidi kushangaa na waza nifanye kipi. Nilipata wazo. Kulikuwa na dawa za kukata ukali wa ile dawa aliyoandikiwa mgonjwa. Niliwahi nikachukua dawa ya kuua nguvu ya dawa. Nikachukua sindano nikarejea. Kabla ya kuingia nilichungulia tena. Huwezi amini kabisa. Alikuwa analia sauti ya chini kama anaogopa wengine wasimsikie. Kabla sijapiga hatua niingie kumsaidia, nilimuona anabadilika akawa mwanamke.
Alikuwa mwanamke mnene sana, kichwani kajifunga maushanga. Mgonjwa halisi alikuwa mwanaume na ile wodi ilikuwa ya wanaume. Lo, nilisita kuingia, nikatulia dirishani, hofu imenishika. Yule mwanamke mikononi mwake kulikuwa na ushanga pia, shingoni alikuwa kavaa kibuyu kilichounganishwa na shanga nyeupe. Sasa akaanza kutapatapa, anatembea mule ndani, inaonyesha kama alichanganyikiwa akili. Nilitaka kwenda kumsaidia, lakini nikajiuliza, namsaidiaje ikiwa hospitali nafahamu mgonjwa ni mwanaume? Cheti kinaonyesha mgonjwa ni mwanaume. Naanzaje? Naanzia wapi kumsaidia? Sifahamu anasumbuliwa na nini, na nikiingia ataniacha salama? Lo, mwana ukome yalikuwa hayanihusu Stella. Niliondoka nikaingia chumbani kwetu. Nililala kitandani, usingizi ukagoma kabisa kuja. Taswira ya yule mama ikawa inanijia kichwani. Nilikuwa macho mpaka mida ya saa 7:45. Nikaanza kusikia sauti ya maumivu makali. Ile sauti ilikuwa inatoka kwa kujizuia, anayetoa anahofia kutosikika na watu. Kwa kweli nilikosa kabisa amani. Niliinuka, nikanyata mpaka wodini, nikachungulia dirishani. Nilimwona mwanamke niliyemwona awali. Sasa alikuwa akasimama karibu na meza, kaishika meza kwa maumivu makali, yaani kama mtu anayehisi maumivu lakini hana njia ya kuyatoa. Sura yake ilikuwa imejikunja kwa kujikaza kwa maumivu. Sasa nifanyaje maskini ya Mungu mimi? Niingie simjui, akinidhuru halafu ni mchawi. Nilijisemea moyoni nazidi kumtazama. Ilionyesha yupo kwenye hali mbaya sana. Ilifikia misuli ya mikono ikawa inakakamaa, misuli yote ikawa imetuna mfano wa mizizi iliyochipua ardhini. Hatimaye alitamka, nakufa mwenzenu, njooni mniokoe, Mungu wangu, nani nisaidie, roho yangu inatoka. Kwa nini lakini watu wanakuwa hivi? Kazi ukorofi tu. Kajigeuza aonekane mgonjwa, kumbe sio. Si mtihani lakini huu. Nikimsaidia kesho wamkute mzima, nitawaambia nini watu wanielewe? Wakiuliza mgonjwa halisi wapi alipo, nitamjibu nini mimi? Nilijiuliza. Kwa kweli sheria ilivyo kigeugeu, nilisita kufanya chochote. Nilihofia nikimdunga sindano ya kuua nguvu ya dawa angepona. Lazima wangeniuliza sababu, ningefahamu wanachokifanya kwa wagonjwa. Msaada wangu ingekuwa kifo changu. Nikiwa nimetulia na mtazama, alijikokota kutoka kwenye meza akashika ukuta, akaanza kutembea hatua moja, anasimama tena, anaendelea hatua moja nyingine, anasimama kuvuta nguvu za kutembea. Nilimwona anakuja ulipo mlango. Niliondoka taratibu. Nilikuwa nimevaa raba, vigumu mno kusikia napotembea kwa kunyata. Niliingia chumbani nikarudishia mlango, nikasimama karibu na mlango nasikilizia ni wapi anakwenda. Haikupita muda kukasikika kishindo kikubwa cha mwanguko. Nilitambua ni yule mwanamke, hali yake imekuwa mbaya. Ukimya ulishika hatamu. Nikainuka kitandani, nilifungua mlango taratibu, nikachungulia nje. Mama yangu! Nilimuona kalala chini. Alikuwa kaanguka hatua kadhaa tu kutoka kilipo chumba chetu. Bila shaka alikuwa anakuja kwenye chumba chetu. Nilitaka kutoka nikasita. Nilihisi hali fulani isiyo ya kawaida. Nilifunga mlango. Nilipofunga mlango ilipita kama dakika moja, nikasikia mazungumzo. Mmoja alisema, tumechelewa sana kutoa msaada, bila shaka marehemu kasumbuka mno. Si mnaona hadi kajivuta huko nje, ni maumivu makali sana aliyopata. Mwingine akauliza, kitu gani kimemuua? Kabla hajajibiwa aliyeuliza, mwingine akauliza tena, kwani dawa tulizomwachia alizimaliza au? Alionekana ndiye mkuu wao, alijibu maswali yote kwa mkupuo. Kauliwa kwa sindano ya dawa. Dawa tulizomwachia hakuzimaliza. Fungueni nguo zake mzichukue, bado zipo. Kukapita ukimya, ikasikika sauti, kweli dawa hizi hapa, kumbe hakumaliza. Nani aliyemchoma sindano? Kusikia vile nikahisi nguvu zinataka kuniisha. Ilibaki theluthi tu nimwamshe Mayasa. Mkuu wao alijibu kusema tuanze kufuatilia aliyefanya hivi, tutakuwa tunapoteza muda. Kila mmoja alikuwa kwenye shughuli zake, si ndio? Hapa tumekutana kidharura, inabidi mweke kitandani tuondoke. Hakikisheni mmemwagia dawa aonekane mwanaume tuliomchukua. Najua kesho ndugu zake watakuja kubeba wakafanya mazishi, na sisi tutaongozana nao kwao, tutamchukua tuwaachie wazike gogo. Baada ile kauli walisikika kutekeleza walioambiwa. Nikasikia sauti, tayari mkuu. Ikafuata sauti nyingine, sawa, tuondokeni. Baada ile sauti kukashamiri ukimya uliodhihirisha wameondoka. Nilirejea kitandani nikalala. Asubuhi tuliamka kupita kutazama wagonjwa. Kwenye kile kitanda Tulikuta mgonjwa kafariki. Mayasa akatamka, Stella, umeona niliokueleza jana? Tayari ameshajifisha. Halafu kawahi hata kabla hajafika mchana. Nilikuwa nafahamu uhalisia wa tukio. Alijibadilisha kuwa mgonjwa, alikuwa amekufa kabisa. Kweli kabisa, ulisema. Nilitamka tu hivyo, sikutaka kuongea mengi. Tuliondoka kazini tukaelekea nyumbani. Sam sikumkuta. Mida ya saa 7 Sam alirejea nyumbani. Hali ile ilinishangaza. Sam hakuwa na tabia ya kuwahi namna ile. Ratiba yake ya kazi ilikuwa inaisha jioni. Aliniambia amepata ujumbe wangu kutoka kwa Safaria. Haina shida, ni jambo la kawaida kubadilishiwa muda wa kazi. Sam aliniambia nimwandalie nguo na viatu kwenye begi. Kapata safari ya dharura, anaelekea Mbeya na bosi wake. Baada ya kuandaa vitu alivyohitaji kwenye begi, aliondoka kuelekea kazini kwake. Saa 12 geti liligongwa. Nilipofungua, moyo wangu uliingiwa furaha ya ajabu baada ya kumwona kijakazi wangu Esther. Alikuwa amerejea toka nyumbani kwao. Nilimkaribisha kwa furaha mno. Nilikuwa na hofia kwa peke yangu baada ya Sam kuondoka. Muda wa kazi ulipotimia, nikampa ratiba Esther. Kuanzia siku hiyo atalala kwenye chumba changu. Nilitoka nje ya geti kuelekea kazini. Esther alikuwa ananisindikiza ili afunge geti. Nilishangaa kumwona bundi mkubwa amekaa juu ya mti, anatazama upande wa geti nilipo. Nilimtazama Esther nikauliza, huyu bundi kafikaje hapa tena? Akajibu, hata sijui dada. Yule bundi alikuwa ametulia kimya kama mtu mwenye huzuni anawaza namna aitatue huzuni yake. Haya makubwa sasa, nilijisemea na kuondoka. Esther alifunga geti. Nilipanda usafiri nikaelekea kazini. Niliungana na Mayasa kumalizia siku yetu ya tatu. Siku hiyo mpaka inatimia asubuhi hatukuona miujiza kichawi. Nilirejea nyumbani baada ya kula chakula cha asubuhi, nikalala. Wakati naamka ilikuwa baada ya kusikia naitwa kwa fujo. Dada, dada, dada Stella. Sauti ilikuwa ya Esther. Nikainuka na usingizi wangu machoni mpaka sebleni. Sikuona mtu. Esther uko wapi? Niliuliza. Nikaelekea jikoni kutazama, huenda akawa akapatwa na tatizo jikoni. Hakuwepo. Niliogopa kiasi. Nikaingia kwenye chumba cha Esther, nilimkuta amelala hajitambui. Nilisimama, mshangao umetanda macho yangu. Najiuliza nani alikuwa ananiita, mbona sauti ilikuwa ya Esther? Nikamwamsha niulize kama aliniita. Alipoamka akauliza, dada, kuna tatizo au hata mchana nilale chumbani kwako? Nilishangaa. Ilidhihirisha Esther hakufahamu kilichotokea. Nilibadilisha dhumuni nikamwambia, hapana, sio lazima mchana ukalale chumbani kwangu. Nimekuja kukuaga tu, naondoka naenda kwa Mayasa, nitarudi jioni. Akili yangu ilinipa wazo niende kwa Mayasa nimwelezee maswahibu yanayonikuta kwenye ile nyumba. Kulikuwa na chakula kwenye mahotpot. Kabla sijaelekea kwa Mayasa nilihitaji kula chakula. Nilifungua hotpot la kwanza. Mungu wangu, hotpot lilikuwa limejaa damu. Nilipofungua la pili lilikuwa limejaa damu pia. Nilifuta machozi yaliyokuwa yananitoka. Nilijua sasa na upinzani mkubwa na viumbe visivyoonekana. Nilitoka nje ya geti nikatazama namba ya Mayasa kwenye simu yangu. Nilimtaarifu Mayasa kuwa muda si mrefu nitakuwa kwake. Nilifika kwa Mayasa, alikuwa anatazama tamthilia. Aliniambia tujumuike pamoja. Hakujua jambo lililonipata halikunipa hamu ya kutazama chochote. Mayasa, nimekuja na jambo nataka unisaidie. Baada ya kuongea hayo akashusha sauti mpaka mwisho, akanitazama. Jambo gani tena? Nilimweleza miujiza nayokumbana nayo kwenye ile nyumba, nikamweleza kila kitu. Mayasa akasema, umefanya vizuri kunieleza. Wifi bado yupo, mashetani yake yatatupa mwafaka kipi tufanye. Hilo wazo nililichukulia kwa upana. Niliondoka nikamwacha najiandaa kuenda nyumbani kwa mama yake. Nilipofika nyumbani, niliingia getini. Nilishangaa kuona nyayo za miguu imetembea kuelekea ndani ya nyumba. Nyayo zilikuwa na rangi nyeusi kama mtu kapaka masizi miguuni, ndiyo akaanza kutembea. Nikawa naelekea lilipo lango la kuingia ndani huku nazitazama zile nyayo. Nilipofika mlangoni, nilisita kufungua mlango. Nilisikia sauti ya Esther inaimba wimbo. Wimbo ulikuwa wa huzuni mno. Lugha ya mwisho sikuwa naijua, Ladha ya wimbo ilikuwa ya huzuni tupu. Huyu Esther kumbe anajua kuimba hivi, nilijisemea. Nafungua mlango. Sikuamini. Nilikutana na sura kavu ya bundi. Alikuwa na macho makubwa mno. Yule bundi alikuwa kaenea masizi mwili mzima. Aliponiona alijikung'uta akipiga mbawa zake. Vumbi la masizi likatanda sebule nzima. Niliganda kama nilikaushwa na umeme. Siamini bundi kaingiaje. Basi akashuka taratibu anakuja kwangu, kaacha masizi mengi juu ya meza. Nilitaka kupiga kelele za kuomba msaada, mdomo ukawa mzito, nikabaki namtazama tu. Aliponifikia alinyanyua kichwa akanitazama, machozi yakawa yanatoka kwenye macho yake. Alishusha sura chini, akapiga hatua, akatoka nje ya mlango. Mlango ukajifunga. Ulipita ukimya uliojulisha ameshaondoka. Nilikaa kwanza kwenye kochi, mikono kichwani, nijikuna kama nina fungus wa kichwa. Saa 12 inaendea saa 1 usiku, Mayasa alinipigia simu. Akaniambia niende kwake haraka, tatizo ninayomweleza kashalipatia ufumbuzi. Namba ile ilikuwa ngeni, si namba nilikuwa nayo kwenye simu. Nikauliza, mbona umetumia namba nyingine? Maswala namba ngeni ni kawaida, fanya uje usiache. Alipotamka akakata simu. Kwa kweli nilikuwa mwoga mno kutembea usiku. Nilitulia kwa muda na tafakari niende ama nisiende. Nilihitimisha siendi. Nikaenda kwa Mayasa. Muda wa kurejea nyumbani lazima litakuwa giza limeshaingia. Nilitazama namba ya Mayasa nikampigia. Sikutumia namba ngeni aliyonipigia. Nikauliza, Mayasa, sasa hivi si upo nyumbani? Akajibu, mimi bado nipo kwa mama yangu na leo nalala huku. Wifi kasema mpaka saa 7 usiku ndio tukae tuite mashetani yake yapande. Kuna tatizo gani kwani? Ikawa mtihani mwingine mkubwa. Ilidhihirisha Mayasa hakunipigia simu. Ilibidi nimwambie kuna mwanamke kapiga ana sauti kama yake na kujitambulisha yeye ni Mayasa. Kasema niende, ameshapata ufumbuzi. Mayasa kanambia ni wachawi tu hao, wapuuze, mimi sipo kwangu. Tuliagana, nikamfuata Esther nikamuomba simu yake. Nilitumia simu yake kuipiga namba ngeni iliyonipigia. Simu iliita ikapokelewa. Sauti ilikuwa tofauti kabisa na Mayasa. Naongea na nani? Nikamdanganya anaongea na Fatuma wa Pemba. Akashangaa sana. Fatuma wa Pemba? Mbona sina ndugu huko na hakuna Fatuma anayemjua anaishi Pemba. Nikajibu, ina maana leo hunijui ama unanikana tu? Akajibu, sio kama nakukana Fatuma, kweli sikujui, labda umekosea namba. Nikatamka, huenda umenisahau tu, mimi ni rafiki yako. Akajibu, huwa sisahau watu, umekosea namba. Majibu yake ndo yakanipa ufumbuzi wa kile alichoniambia Mayasa. Naam. Ukumbuke simulizi hii ya kusisimua inaitwa Jicho la Tatu. Imesimuliwa nami Hussein Omar Molito, ninayepatikana kwa nambari 0718 97 56 59. Kwa ukumbusho tu, subscribe chaneli yetu ya Simulizi Club ili iwe rahisi kupata mwendelezo wa kila simulizi inayotumwa hapa. Nikutakie usikilizaji mwema. Kwa heri.